Yakobo akapewa fursa ya kuchagua,
Now, James was given a chance to make a selection.
Unataka nikupe nini?
What do you want me to do for you?
Yakobo akasema, nipatie katika kondoo na mbuzi
And James said, "Give me amongst your sheep and goats
na wanyama wako wote walio na madoa na walio na marakaraka,
and all the flock that you have, those who are speckled and those who are spotted,
hao watakuwa wa kwangu.
Will be mine, will be yours."
Yakobo aliposema, Labani akasema hakuna shida.
When James said, Laban said, "No problem."
Labani akafanya kitu kibaya sana.
Laban did something very bad.
Usiku wakati Yakobo amelala,
At that night when James was sleeping,
akawahamisha wale wanyama wote walio na madoadoa,
he moved away all the spotted flock.
Akaenda akawatunza kwa watoto wake. Kwa hiyo Yakobo alipoamka asubuhi, akakuta lile chaguo lake
So when James woke up that morning, he found that his selection of flock
wamehamishwa. Labani amehamisha kila kitu.